Yes, of course, kama kawaida nimekuambia kwamba kipindi cha usajili kinakuwa na maneno mengi sana, kipindi ambacho utasikia mengi sana. Kipindi cha usajili mwaka huu 2023 kimezaliwa tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Hii ni mara baada ya Tanzania Football Federation ama TFF chini ya Wallace Karia. Nikwambie kwamba watoto wa mjini nakwambia kwamba makao makuu yao yapo Karume jijini Dar es Salaam, Tanzania. Makubwa yamedhihirika katika hatua ya hapa na pale, nikizungumzia timu mbili ambazo zimekuwa zikipigana kutafuta ama kuweka full package ya wachezaji wa nguvu wenye powered by, lakini pia timu zao ziweze kwenda juu. Naizungumzia dabi ya Dar es Salaam, nazungumzia Yanga Sports Club ambayo imezaliwa mwaka 1935, lakini pia nazungumzia Simba Sports Club ambayo imezaliwa mwaka 1936. Mbali na hapo, nazungumzia Azam FC. Hawa ni matajiri wa Chamanzi. Sasa hivi nakwambia kwamba watakuja kufanya makubwa katika msimu 2023 2024. Hapa si wengine bali nawazungumzia timu Azam FC ambayo imezaliwa mwaka 2004. Vuta ni kuvute hapa na pale, sajili ya Yanga Sports Club imepatikana. Niko na full package na details zote ambazo profile yake imekuwa kubwa na ikitake over kweli kweli like never before. Na nikwambie kwamba ametoka ASEC Mimosas ambapo alitoka Stephane Aziz Ki, na inasemekana kwamba wana ushikaji na Stephane Aziz Ki. Hapa si mwingine bali rasmi taarifa kufikie na wamemtangaza, namzungumzia Yao Kouassi Attohoula. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na status kubwa kweli kweli na wamejazia ni full package ya nazungumzia beki ambaye wa nguvu, na rasmi taarifa kufikia leo hii ametangazwa kujiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria. Of course Young Africa imekuwa kimsaka kitambo kweli kweli, kila liwezekanalo litafanya kuwa makubwa kweli kweli. Yes, sasa taarifa kufikie popote ulipo duniani. Rasmi Young Africa wamenasa saini ya kijana Yao mwenye umri wa miaka 26, na amesaini by the way kutoka ASEC Mimosas na rasmi anajiunga na klabu hii ya mabingwa wa kihistoria. Amezaliwa mwaka tarehe 20 Disemba 1996, mwenye umri wa miaka 26, lakini pia ni raia wa Ivory Coast na position yake ni winger back. Amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho amekiamini. Na nikwambie kwamba alisajiliwa na klabu ya ASEC Mimosas tarehe 9 Disemba mwaka 2020 akitokea katika klabu ya Olympic ya Morocco. Alikuwa kwenye academic ya ASEC ambayo inasifika kuzalisha nyota wakubwa duniani kama Yaya Toure, lakini pia Wilfred Bony na kadhalika. Tangu arejee ASEC Mimosas amekuwa na outstanding performance. Hizi ni takwimu zake za CAF katika msimu 2022 2023. Of course michezo 9 amecheza, lakini pia goli amescore, lakini pia assist amekuwa na 3, lakini pia team of work amekuwa na 4, lakini pia msimu 2021 2022 akiwa ASEC Mimosas game 10 goal 1, lakini pia assist 4 na team of the week ni 4, lakini pia msimu 2021 2023 amewini kuwa mchezaji bora MVP line up, lakini pia kikosi bora cha msimu 2021 2022 amefanya vizuri bwana kijana huyo Yao kutoka ASEC Mimosas. Lakini pia kikosi bora napo yuko vizuri msimu 2022 2023 ameingia line up mchezaji bora wa ASEC Mimosas 2021 2022. Ni mchezaji bora napo amefanya vizuri kweli kweli, lakini pia ukiangalia mbali na hapo ni beki bora wa msimu 2021 2022. Ligi kuu ya Ivory Coast walifanya vizuri, walikuwa ni vinara, lakini pia FA Cup napo wamechukua. Yao ni mchezaji wa timu ya taifa ya Ivory Coast ya CHAN na ya ujumla 2022 aliitwa kuchukua nafasi ya Serge Aurier. Sasa in short Yao Kouassi is a model professional. By the way, amekuwa na upeo mkubwa na kile ambacho amekifanya basi kimekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Tuzungumze enzi hizo Young Africa walivyokuwa na muinda bwana.
Klabu ya Yanga walikuwa tayari kumwinda mawindoni, mawindo ya saini ya beki wa kulia kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Kouassi Attohoula, ambaye atachukua nafasi ya Mamadou Doumbia. Sasa nikwambie kwamba hii ni atachukua nafasi ya Mamadou Doumbia, ndio huu rasmi yao, atashiriki kuchukua nafasi ya Mamadou Doumbia ni sasa hivi. By the way, Yanga inajiandaa kumsajili beki huyo ikiwa ni sehemu ya kukiboresha kikosi chake kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya michuano ya kimataifa, ambapo wamedhamiria kufanya makubwa zaidi ya ilivyokuwa msimu 2022 2023. Mmoja wa mabosi wa Yanga amesema kuwa klabu hiyo inakamilisha taratibu za kuipata saini ya beki huyo raia wa Burkina Faso mwenye uwezo mkubwa wa kuanzia mashambulizi sambamba na kupiga krosi safi za mabao. Djigui Diarra ametoa kauli ya kishujaa. Bosi huyo amesema kuwa kama dili hilo likikamilika kwa 100%, basi upo uwezekano mkubwa wa Doumbia kupisha Attohoula atakayekuja kucheza nafasi ya beki wa kulia. Ameongeza kuwa viongozi wa Yanga wanaangalia uwezekano wa kumtoa kwa mkopo Doumbia katika msimu ujao kwenye timu yake aliyokuwa anaichezea huko nyumbani kwao Mali. Na nukuu kilichozungumziwa, nisikize kwa makini, tuzungumze michezo ama tukuweka karibu na michezo, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Kama dili la usajili wa Attohoula ambaye ni beki wa ASEC Mimosas kutua Yanga, basi safari ya Doumbia itakuwa imewadia ya kuondolewa ili ampishe huyo beki wa pembeni. Attohoula ni kati ya wachezaji walioonyesha kiwango bora katika msimu katika kombe la shirikisho Afrika akiwa ASEC Mimosas, na kocha Nabi Nasri bin Nabi ndiye anayeonekana kuhitaji saini ya Toula. Enzizo alitoa faili la Nabi kipindi hicho kabla hajaondoka Young Africa. Baada ya kuvutiwa naye baada ya kuona katika michuano hiyo mikubwa Afrika, amesema bosi huyo. Akizungumza hilo la usajili wa Nabi, amesema usajili wangu utakuwa ni baadhi ya maingizo mapya machache katika kikosi changu. Nitasajili mabeki wa pembeni wa mawinga na washambuliaji katika sehemu za wachezaji. By the way, na tumekuletea hapa full update ya kupitia Rich Sports kwa sababu ni sehemu pekee ya kuzungumza michezo ama kuwa karibu na michezo hiyo kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Nikwambie kwamba subscribe kwa wingi kupitia na kuzungumza michezo ama kuwa karibu na michezo popote ulipo duniani. Naitwa Presenter Rich. Hii tunazungumza michezo ama tunakuweka karibu na michezo.